Mambo mchumba, uko poa?
Uko poa?
Tupo maskani mchumba, naona unapendeza tu.
Kawaida mbona?
Niambie.
Fresh.
Mpya.
Bora hata nilivyokukuta, maana ninawashwa. Ninawashwa yani.
Subiri. Unawashwa? Unataka kukunwa?
Ehe. Ah, si bora hata ningetaka kunwa.
Ehe.
Yaani nina ubuyu.
Ehe.
Kwa ubuyu nilokuwa nao sijui hata nikupimiwa shilingi. Sijui hata nikupimiwa shilingi ngapi.
Kwanza leta ubuyu mwenyewe mungunye mungunye, maana mati yangu machungu hapa.
Bora tungekuwa kumung'unywa. Huu haumung'unyiki baba.
Ehe.
Hey, yani ninatamani japo ningekuwa na simu yangu nikaziumu hivi ningekuonesha tukio zima linavyoendelea.
Usiniambie. Kwani kuna kitu gani? Mbona kama vile wazunguka sana wewe?
Leo kwa macho yangu mawili nimemshuhudia mwalimu.
Mwalimu huyu mwenye mashungi meupe huyu.
Si ndio huyo huyo? Nimemshuhudia mwalimu hakimuingiza Kizibo ndani ya geto.
Kizibo huyu huyu Kizibo.
Ehe.
Huyu huyu.
Ndio.
Huyu mwanafunzi wetu huyu ambaye tuko naye huyu. Au Kizibo gani mwingine mimi namfahamu?
Huyo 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 Kizibo wetu huyo mwenye mabuti makubwa.
Anaingizwa ndani eh. Ngoja kwanza nikae vizuri.
Inamaanisha kwamba uelewa nini?
Yaani bado mimi hapo sijafahamu ulivyoniambia Kizibo kaingizwa ndani na huyu mwalimu anayejikutaga na mashungi kama huku. Wameingizana ndani. Ulienda kuangalia ndani kinachofanyika?
Niende ndani mie? Mimi nimeshinda, yani nakwambia hivi wale sijui ni kwa, yani ni walienda kupeana utamu.
Nenda kupeana utamu. Hasa mbona kama huyu mwalimu wetu si anajifanya huku sana. Anajifanya swala tano huyu. Imekuwa vipi?
Yaani mimi nakwambia hivi, hata mimi hapa nilipo kwanza. Kesho hiyo, yani kesho kwanza, yani hata kesho kwanza.
Hapo umenikumbusha kitu kimoja. Kizibo ndo maana kumbe akiingia darasani muda wa kipindi chake hapigwi hata kama kachelewa. Ila tukiingia sie. Hey, mbona cha moto takikoma matako twamkabidhi yeye.
Apigwe? Apigwe nini akasema mpa utamu? Tena mimi nakwambia hivi, hapo huyo mwalimu atakapokuja class, sasa hivi skuli akija kuleta sijui mara homa mambo ya wanaume nitamwambia ehe, ule muingiza juzi ndani ndani. Sasa hivi nitamkomesha uzuri, akileta hiki naleta hiki, akitaka mimi nitapeleka na mbele kwa mbele, yani mimi yani si
Umenipa ya kali ya mwaka hii. TikTok leo watanikoma. Naenda hapa natoka hapa, ukitoka we, mimi natoka enda ku TMB huko.
Ehe.
Nataka niziweke kila kona hadi yeye mwenyewe siku akifanya sio.
Isharuka.
Anacho.
Hey.
Na hili nashukuru kwa kuniletea. Najua mimi wanifahamu. Mie silali na kitu mwenzio.
Wewe tena. Friji lako
Hapa baba we, hapa alishaanza mama hapa alishaanza kunikereketa. Natamani hata uondoke nikatie hizo MB ili nianze kuwa post ya watu. Waone kilichotokea na wajue.
Wewe tena friji lako lilivyokuwa haliganishi kama la kwangu. Maana unasambaza mtaa.
Kama unanijua, kama unanijua.
Haya mimi ndo hayo ndo ya kwangu. Mimi naenda zangu ni kwa nawasho ndo hivyo tena.
Haya, karibu.
Eh?
Ushajua kumbe ndo zao wanajifanya ni mtu na ami yake, mtu na ami yake. Kwanza ngoja nimuulize huyu Isa kama yupo nitilie hizo MB hizo. Mambo mzima?
Poa. Mzima, si wewe?
Wewe si ndo dadake Kizibo?
Ah, bila shaka mimi ndo dadake.
Huonekani.
Nipo ndugu yangu.
Haya, sijui unaweza kukaa.
Karibu.
Haya. Vipi za hapa?
Hapa salama, sio utokako.
Ah, huko salama vipi? Kwanza huyo Kizibo nimemkuta?
Kizibo yuko shule.
Yuko shule. Huyu Kizibo kama ni mdogo wako umempoteza.
Nampoteza. Kivipi?
Kwa nayo yafanya huko skuli.
Kwani kuna kubwa lipi analolifanya huko?
Likimkuta la kumkuta ndo utajua yapi anafanya huko skuli.
Jamani. Mtoto na matatizo gani lakini?
Mie bado sijafahamu.
Ila usimwambie kama nimekwambia mie.
Kwa nini sasa nisimwambie?
Mie na Kizibo marafiki. Akijua kama nimekwambia mie, basi siri zake haniambii tena na utakosa kukuletea siri.
Unalosema ni kweli.
Aha.
Lakini mimi kuna njia moja tu ambayo mimi nitaitumia.
Ah.
Akija mimi nitakaa naye na kuchora.
Sawa. Haina shida. Sasa ngoja mie nielekee.
Haya, karibu.
Sasa sijui niko naenda huko au huko.
Nilikuwa naenda huko.
Niko naenda huko. Haya.
Karibu.
Haya, asante.
Yaani hawa watoto wa siku hizi